Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Michezo mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tumetoka kuishuhudia katika weekend ambayo imetoka kumalizika, basi kulikuwapo na mchezo ambao uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo mchezo huu uliweza kuchezwa katika nchi ya Benini na Simba Sports Club wakaangukia pua mara baada ya kufungwa bao 3-0. Lakini kwa upande mwingine katika mchezo wa kundi D tuweza kutazama mchezo wa RS Berkane dhidi ya ASEC Mimosas, na mchezo huo uliweza kuchezwa katika nchi ya Niger, na kwa upande mwingine timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 2-2. Lakini ngoja tukujuze kutoka kwa moja ya takwimu zinazotolewa na shirikisho wa mpira wa mguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa kikosi bora cha mzunguko wa 5 ambapo tumeweza kuzishuhudia timu 16 zikimenyana katika viwanja tofauti tofauti nchi mbalimbali. Basi wameweza kukitoa kikosi ama kukitangaza kikosi cha wachezaji 11 katika raundi ya 5. Ifahamike mpaka sasa tunapoongea zimeshachezwa raundi 5. Kila raundi basi Simba wanafanikiwa kuingiza wachezaji katika kikosi bora cha wiki. Sasa tukienda kuanzia basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kukitangaza kikosi bora, na habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuingiza mchezaji bora katika kikosi licha ya Simba kupoteza kwa bao 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa upande mwingine, kabla sijakwenda kukuambia kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike kikosi bora ni kama ifuatavyo. Ifahamike timu ambayo imeongoza kwa kuingiza wachezaji wengi ni klabu ya soka inayofahamika kwa jina la Al Ittihad Tripoli inayotokea katika nchi ya Libya. Timu hii imeweza kuingiza wachezaji watatu. Wachezaji hao ni Mustari mwenye average ya 7.8, Welfare mwenye average ya 8.9 na Ayadi mwenye average ya 7.8 kati ya 10. Lakini katika kundi la Simba tukienda kuangalia basi Simba wamefanikiwa kuingiza mchezaji mmoja, RS Berkane wamefanikiwa kuingiza mchezaji mmoja katika kikosi bora cha wiki, huku klabu ya soka ya ASEC Mimosas wamefanikiwa kuingiza wachezaji wawili. Ngoja tukwambie wachezaji wa Simba ambao wameweza kuingia. Simba, mchezaji ambaye ameweza kuingia ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ameweza kuingia katika kikosi cha CAF akiwa na average ya 8 kamili kati ya 10, ikionyesha kwamba japokuwa alifungwa mabao matatu, lakini Manula katika dakika 90 ambazo aliweza kucheza, basi Aishi Manula aliweza kufanya save 8, save ambapo iwapo asingekuwa makini basi zingeweza kusababisha magoli mengine, na ameweza kusevu save 5 watu wakipiga mashuti ndani ya box, bila kusahau mchezaji Aishi Salum Manula amefanikiwa kusevu penati 2, penati ambayo ilipigwa katika dakika ya 35 kupitia kwa Karimu Kunate, huku Manula akisevu penati ya mwisho katika dakika 90 iliyopigwa na Anicent Oura. Licha ya Manula na Simba kupoteza kwa bao 3, lakini Manula ameweza kuwa katika kiwango bora sana katika mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, ndicho kilichomfanya Manula kuingia katika kikosi bora cha CAF. Lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane ameingia fullback wa kushoto Momosao, lakini RS kwa upande wa ASEC Mimosas mchezaji ambaye ameweza kuingia ni Stefan Aziz Ki ambaye alifunga bao la pili, bila kumsahau fullback Oula naye pia ameweza kuingia katika kikosi bora cha CAF. Lakini tunakujuza tu hicho ndicho kikosi bora cha CAF, huku Simba ikimuingiza golikipa Aishi Manula ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakujuza tu safari ya Simba, safari ya RS Berkane, safari ya USGN, bila kusahau ASEC Mimosas ni kwamba itamalizika tarehe 3 ambapo Simba watakwenda kucheza mchezo wa mwisho wa kumaliza raundi dhidi ya USGN katika dimba la Mkapa, huku RS Berkane watakuwa nyumbani kwao wakiwakaribisha ASEC Mimosas. Msimamo unasema ASEC Mimosas ndiye anaongoza kundi akiwa na pointi 9, Simba anakamata nafasi ya tatu akiwa na alama 7, huku klabu ya soka ya RS Berkane anakamata nafasi ya pili akiwa na alama 7. Lakini timu inayokwenda kukutana na Simba USGN wao wana alama Wana alama 5 zinazowafanya kuburuza mkia katika kundi D. Hicho ndicho kilichojiri katika kikosi bora cha CAF kwa wiki. Manula kutokea Tanzania, Tanzania Wani, ameweza kuingia katika orodha ya kikosi cha CAF cha kombe la shirikisho katika raundi ya kwanza. E bwana, nini mtazamo wako? Nini eneo la comment ka comment, unampongeza vipi Aishi Salum Manula? Asante kwa kuwa nasi. Yes, hatuna la ziada. Bye bye.